Karibu pita.
Okay. Ah, baby.
Karibu.
Asante. Mzigo wako huu hapa. Ah, nimekucheleweshea kidogo lakini.
Karibu. Sogea basi.
Vipi lakini?
Shwari za huko.
Safi. Hivi mbona unajiandaa safari ya wapi?
Nataka nitoke niende hapo mara moja, kuna shughuli kwa jirani.
Hiyo shughuli mbona hujaniambia mapema jamani? Singekupa hata elfu ngapi ukatunze. Eh?
Ndio hivyo.
Pozi Daudi. Da. Ndio hivyo bwana, nikasema leo nikija angalau hata kidogo tukumbushe, si unajua?
Lakini hata hivyo umechelewa kuja. Uko unafanya nini?
Ah, nimechelewa lakini sio sana. Si unajua barabarani, mambo yetu ya barabarani haya. Wakati naenda kufuata chips hivi kuna abiria mmoja alinipiga mkono, sasa nikaona hela ni nzuri kidogo nisiache. Kwa hiyo nikaamua niunge naye. Kwa sababu tayari nishatoa oda kule.
Basi sawa, wewe uende, mimi nijiandae nitoke.
Ah, baby niende tena jamani. Eh? Unajua kabisa jinsi ninavyokupenda. Yaani mimi mfano kama nikifika kama mazingira kama haya, kweli unaniruhusu tu hivi vyeti ondoka.
Wewe nenda bana, si unajua mume wangu pia atarudi.
Ah, sasa mume wako akirudi hapa.
Nenda.
Mimi sitaki busu la hivyo bwana. Wewe vipi? Nipe hata kidogo. Sifanye hivyo.
Hivi unajua kwa umechelewa wewe mwenyewe.
Ah, mimi najua. Alafu sasa kitu kingine, unaponiacha hivi, unajua mambo yetu ya road. Sasa nikawa na stress huko afu nikapigwa chuma inakuwa sio vizuri. Kweli. Alafu vipi na hela ile niliyokuazima? Unajua mimi na wiki mbili sijapeleka hela ya bosi. Unaniambia utachukua mchezo hapo. Alafu kishachukua hiyo hela ya mchezo utanipa. Unapokea lini? Kimya tu.
Sawa, wewe nenda. Mimi nitoka shuleni vibaya na kucheki.
Basi sawa, lakini fanikisha basi jambo langu.
Ndio umechelewa, ungewahi. Tungeichapa kwanza, alafu mimi ningeenda shuleni. Lakini sasa umechelewa. Kama nilivyokuambia, mimi nitakupa tu, wewe nenda.
Ah, tatizo mimi sasa na ugwado.
Mume wangu huyo. Na nilikwambia ubishi wako, ni kwamba sasa umechelewa. Haya sasa. Mungu wangu. Sasa sijui.
Sasa tunafanyaje?
Subiri sasa, kaa hapo. Mimi nitajua nimuelekeze vipi.
Wewe mke wangu, huyu nani? Huyu nani?
Hamna, mume wangu ni boda boda.
Wewe vipi?
Safi tu.
Ndani kwa watu. Alafu mke wangu yuko hivi.
Boda boda tunileta mzigo huu hapa.
Yaani boda unaingia mpaka ndani siku hizi? Kweli? Mke wangu huyu nani?
Hana shida, huyu ni boda boda tu aliniagiza.
Boda boda yupi?
Nilimwagiza tu chips. Sisi hapa kaniletea.
Stop hivyo hivyo hivyo.
Unapaki wapi? Unapaki wapi wewe?
Mimi napaki hapo juu tu.
Ndio mpaka ndani. Mke wangu wewe vipi wewe? Mke wangu wewe vipi?
Jamani mume wangu si boda boda tu, mimi nilikuwa nimekaa ndani nikapitwa na usingizi, nikamwambia basi pita tu uniletee.
Umeshindwa kumpa vitu pale nje mlangoni mpaka umeingia hadi ndani?
Mimi nilikuwa nimelala.
Ameniomba mwenyewe nilete hadi ndani.
Mke wangu unaruhusu mambo haya kweli?
Hamna kitu chochote mume wangu, sio mwenyewe mume wangu naweza nikatembea na mtu kama huyu, mimi mtu mwenyewe boda boda tu huyu.
Kweli. Mzigo huu hapa baba.
Naweza nikatembea naye kweli mume wangu?
Ah, kwa hiyo unafanya kunichezea, unasema utatembea naye. Kwa hiyo kumbe uso mwanaume na maana.
Mume wangu mimi siwezi kutembea naye kweli, haki ya Mungu, huyu ni boda boda tu.
Wewe hebu nenda, usirudie tena, nenda huko. Pumbavu wewe. Mke wangu achaga mambo ya kipumbavu.
Sasa lakini mume wangu, mimi haki ya Mungu ni boda boda.
Hawa nakulaga wake za watu hao.
Mume wangu kwani wewe uniamini? Haki ya Mungu mimi siwezi kutembea na yule. Si boda boda tu yule mume wangu.
Ole wako nimkute siku nyingine tena ndani, utanieleza.
Hakiwezi kujirudia mume wangu.
Na.
Baba.
Hello.